Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya zaka, na leo tutazungumza kuhusu zaka ya dhahabu na fedha, na itakuwa ni sehemu ya kwanza kuelezea tu kwa ufupi definition ya dhahabu na fedha na hukumu yake na masharti yake. Naam, ndugu zangu Waislamu, dhahabu na fedha na chochote kinachosimamia nafasi ya vitu hivi viwili miongoni mwa pesa za karatasi zinazotumiwa siku hizi kila nchi, zote zinaingia katika orodha ya kutolewa zaka, dhahabu na fedha na hata pesa vile vile. Na hukumu ya dhahabu na fedha, yani kuitolea zaka, ni jambo ambalo lazima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim, na wale ambao wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kuzitolea zaka, basi wape habari za adhabu inayoumiza kabisa. Na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam nasema, ma min sahibin dhahabin wala fiddatin la yuaddi minha haqqaha illa idha kana yawmul qiyamati sufihat lahu safaihu min nar fa uhmiya alayha fi nari jahannam fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu kullama barudat u'idat lahu fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana hatta yufdha baina al-ibad. Hivyo ni hadithi inavyohimiza mtu kutoa zaka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mtu yoyote aliye na hazina ya dhahabu na fedha na wala haitolei zaka, basi atachomwa nayo katika moto wa Jahannam, na itajaliwa kama vinoo ambavyo atapigwa navyo kwenye migongo na vipaji vyake. Kila akipata ubaridi, yani kila akipoa makali ya moto, anarejewa tena, yani kupigwa navyo tena, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala amalize hukumu yake kwa waja wake, siku ambayo ni sawa na miaka 1050. Kisha ndiyo ataoneshwa njia yake ikiwa kama ni ya peponi au motoni. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio hadithi inavyozungumza swala hili la zaka, la kutoa zaka ya dhahabu na fedha. Miongoni mwa shuruti za utoaji wa zaka ya dhahabu na ya fedha, kwanza, sharti la kwanza iwe imezungumkiwa na mwaka tangu mali hii ya fedha au ya dhahabu ulipoimiliki, basi ipitikiwe na mwaka mzima. Ikifikiwa mwaka mzima tena, hapo itakuwa kwako wewe lazima uitolee zaka. Na vile vile jambo jingine, sharti jingine, iwe ishafika nisabu, yani kiwango maalumu kilichowekewa sheria ya Kiislamu. Ikifika kiwango hicho unatoa kiwango fulani. Kwa hivyo kiwango hicho kama imefikia baada ya kuzungukiwa na mwaka, ukaangalia ukacheki na kupeleka madhahabu yako na fedha kwa sonara, na wakaziangalia wakaona kwamba gramu ambazo za zaka zimefikia, yani gramu 85, basi unatoa 2.5, yani robo ya hiyo mali ya dhahabu uliyoimiliki na kuwapa maskini na mafakiri. Ni kiwango kidogo tu cha kutolea zaka hiyo.
Kwa hivyo ifikie nisab ya zaka. Kama haijafikia basi itakuwa huja imiliki au hujakamilisha shuruti za kutolea zaka hiyo. Wallahu a'lamu ahkam.